Hawajanyooka sawa sawa wanamchukia, ni kwa sababu ya maneno haya, ni kwa sababu ya kile ambacho alikuwa nacho, nacho si kingine bali ni pale ambapo anasema fahuwa aya, nayo ni alama min ayati llah, ni alama miongoni mwa alama za Allah tabaraka taala, fi ma'rifati alhizbiyyin, katika kuwajua mahizbi. Sheikh Rabi alikuwa mkali, Sheikh Rabi alikuwa macho sana katika kuwajua mahizbi, na anamjua hizbi pale pale tu anapoanza kuongea anasema kwamba huyu ni hizbi, lakini anamvumilia na anampa nasaha mbalimbali na anamvumilia kwa masiku kadhaa na miaka kadhaa mpaka pale jambo lake litabainika. Lakini ni alama, ni ishara, ni dalili katika wale ambao wanaotambua mahizbi. Nasallallahu salamata wal afia. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ndugu zangu katika imani, baada ya Sheikh Rabi kuondoka na kupambana kwa kadri alivyopambana, watu baada ya kufa kwa huyu mwanachuoni mkubwa waligawanyika makundi kadhaa, na hili jambo si geni, bali ni jambo ambalo lina athari, lina asli katika zama ambazo zimetangulia, kuanzia kwa Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kwa maswahaba radhiallahu anhum na kwa aimmatul akhyar. Alipofariki moja katika wanachuoni, ilitokea watu wanahuzunika kwa huzuni ambao ni kubwa, lakini wengine wakawa ni wenye kufurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona kwamba labda watapata nafasi ya wao kuendeleza kueneza bid'a, kueneza uzushi, kueneza njia zao ambazo zimekataliwa na kitabu cha Allah tabaraka taala na zikakataliwa na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini vile vile wapo ambao ni katika maadui zake na katika watu ambao walimradi, lakini wakawa ni wenye kuhuzunika na ni wenye kumtakia rahma na maghfira kwa Allah tabaraka taala na thabati. Lakini tuna nini ya kuambia watu kama hao? Tuna nini ya kuambia hasa watu ambao wanafurahia kwa kifo cha Sheikh na wakadhania ya kwamba basi fitna imeisha, na wakidhania ya kwamba vita baina yao na haki imeisha? Hapana, hasha wakalla. Tunawaambia kwamba huyu ni yule ambaye alikuwa akiwatandika viboko. Aliyefariki ni yeye, lakini viboko vyake vipo. Aliyefariki ni Sheikh Rabi, lakini ana wenzake katika ulama. Aliyefariki ni Sheikh Rabi, lakini ameacha wanafunzi ambao wanamfuata kwa athari zake, kwa ilmu na kwa uadilifu. Hivyo msifurahie, na ukifurahi ndipo utaanza kuona viboko vinaanza kutokea fi mashariki al-ard wa magharibiha, vitaanza kutokea mashariki na magharibi. Kwa sababu gani? Aliyefariki ni yule mwenye kiboko, lakini viboko bado vipo. Bali hao pia wanafunzi wake na hao pia masheikh wenzake wana viboko vyao juu yenu, lakini tu walinyamaza kwa sababu Sheikh Rabi alisimamia wajib, alisimamia kile ambacho naam kilitutosheleza au kiliwatosheleza baadhi ya wengine. Ibadallah ayuha nas, katika yale ambayo tunawasema kuambia wale wote ambao wanamsema Sheikh vibaya, tunawasomea maneno ya mashekhe wawili tu, wala hatutazidisha. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema, na hii ni baada ya kujiwa na baadhi ya malalamiko ya kwamba watu wanamsema Sheikh Rabi vibaya. Na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alifariki miaka 2000 na 2001 au 2000. Anasema qala fi man yat'anu fi Sheikh Rabi', anasema kumwambia yule au kwa wale ambao wanamfanyia ta'an na kumsema vibaya al-Allama Rabi', anasema ra'yuna anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, rai yetu sisi kwa hawa ambao wanamsema Sheikh Rabi' vibaya, kwa hawa ambao wanamkosoa Sheikh Rabi', tunaona kwamba haya ni makosa na ni makosa ambayo ni makubwa. Wa Sheikh Rabi' na Sheikh Rabi' min ulama sunnah, ni katika maulama wa sunna, wa min ahli alkhair wa aqidatuhu salima, na vile vile Sheikh Rabi' ni katika watu wa khairi, lakini pia aqida yake imesalimika.
Aqida ya Sheikh Rabi' imesalimika, wa manhajuhu qawim, na manhaji yake na maslaki yake na njia zake ambazo anazielekea na kuzifuata katika kuwaradi watu wa batil ni manhaj ambayo imesalimika, ni manhaj ambayo imenyooka. Vile vile al-Allama al-Muhaddith al-Albani rahmatullah alayhi anasema fahaulai alladhina yantaqiduna ash-shaykhain, yani al-Muqbila al-Wadi'i wa Rabi' al-Madkhali. Anasema kuambia wale ambao wanamsema vibaya Sheikh Rabi' na mwenzake al-Allama naam Rayhanatul Yaman Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, anasema kwamba kuambia watu kama hao, imma jahilun fayuallam, watu kama hao ambao wanawasema watu hao wawili kwa ubaya, imma au ni jahil au ni mjinga, fayuallam, akafundishwa, imma jahilun fayuallam wa imma sahibu hawa fayusta'adhu min sharri. Imma ni jahil, ni mtu ambaye hajui, basi akafundishwa na akaelimishwa manzila ya hawa mashekhe wawili kama ambavyo tumewafundisha leo, au iwe ni sahibu hawa, ni mtu wa kufuata matamanio yake, basi watu wakataka msaada, watu wakajikinga kwake kutokana na shari zake, watu wakajikinga kwa Allah tabaraka taala kutokana na shari zake. Wanatlubu min Allah imma an yahdiyahu au yuqsim dhahrahu, na tunamuomba Allah tabaraka taala kwa mtu kama huyu ambaye ni sahibu hawa, mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, Allah tabaraka taala amuongoze. Tunamuomba Allah tabaraka taala ima amuongoze au avunje mgongo wake. Hii ni dua ya al-Allama al-Muhaddith al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ibadallahi ayuha nas, Sheikh Rabi' alikuwa mushfiqun ala hadhihi al-umma, ni mtu ambaye alikuwa na huruma na anawapendea khairi Waislamu wote katika zama hizi. Kwa namna hivyo alifanya sa'i al-hafidh al-kabir, alikimbia sana na akafanya juhudi iliyokuwa kubwa kabisa katika kusuluhisha baina watu wawili ambao walihasimiana, katika kusuluhisha baina makundi mawili ambayo yalihasimiana, mpaka watu ikiwa wakihasimiana wakipishana kwa jambo lolote, basi marejeo yake ni kwa Sheikh Rabi'. Wakienda kwa Sheikh Rabi' wakimueleza matatizo yao, na Sheikh Rabi' anakuwa ni mwenye kuyatatua yale matatizo kwa kuwapa nasaha na kuwasikiliza wote wanasemaje, kusikiliza hoja za huku na hoja za huku kwa ukamilifu wake, wala hakuwa anatosheka kwamba huyu ana mandhari ya sunna na huyu hana mandhari ya sunna, bali alikuwa akimwambia kila mmoja, hatu burhanakum, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu, hatu dalili. Unasema huyu ni hizbi, tayib, leta dalili ya kwamba huyu ni hizbi, usimuhizbishe mwenzako pasina ya dalili. Na kwa namna hivyo kukawa kuna mizozo ambayo amenasibishwa huyu alama, lakini asili yake si yeye ambaye ameanzisha, bali yeye alikuwa msuluhishaji tu na wala si vingine. Katika hiyo ni fitna ya Hajawira. Fitna ya Hajawira ilipoanza ilikuwa na maneno mengi, lakini katika hayo ni kwamba Sheikh wa Hajawira ambaye ni Sheikh Yahya Al-Hajuri alianza kumbidiisha Sheikh Abdurrahman Al-Adani na wenzake wote ambao wako naye, akawabadiisha, akamwambia kwamba wao ni watu wa bid'a, wao ni wazushi na haifai kusoma kwao wala kuhudhuria durusu zao wala muhadharati zao pasina ya elimu wala pasina ya dalili. Jambo kama hilo likazunguka we, lakini mwisho wa siku likafikishwa kwa Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali na Sheikh mwenyewe Yahya Al-Hajuri akiwa na masheikh wengine wa upande wa pili, wakaenda kwa Sheikh Rabi' kuhukumiwa. Basi akahusiwa ya kwamba haya mambo yamalizeni, na wewe umewatuhumu ndugu zako pasina ya nini? Pasina ya elimu. Hivyo rudini ukataraja ndugu yetu wewe Yahya Al-Hajuri. Yahya akakubali nasaha ya Sheikh wake Al-Walid ambaye alikuwa akimuita Al-Walid, mlezi. Lakini tu alipofika katika miji ya Yaman alirudia yale ambayo alikuwa akiyasema huko nyuma. Hivyo jambo likawa likaonekana kwamba ni sawa sawa, hili jambo ni baina ya Sheikh Rabi' na baina ya Sheikh Yahya Al-Hajuri, na jambo halikuwa hivyo. Jambo likaenda hivyo, Sheikh akaendelea kumnasihi na mpaka baadaye ikafikia, naam, yakamfikia Sheikh makosa ya Rabi' ya naam ya Yahya Al-Hajuri, yakamfikia makosa ya Yahya Al-Hajuri. Miongoni mwao ni yale ambayo anamkosoa Mtume alayhi salatu wasalam, anamkosea adabu Mtume wa Allah tabaraka taala.
Na akiwavunjia heshima maswahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam na aimmatul kibar waliokuja baada ya maswahaba radhiallahu anhum ajma'in. Sheikh akaendelea kumnasihi, lakini mwisho wa siku akaendelea na yale aliyokuwa nayo mpaka Sheikh anafariki. Huyu Yahya al-Hajuri alikuwa hajataraja kutokamana na yale ambayo alifanya juu ya ndugu yake na yale ambayo yanapatikana naam katika vitabu vyake na katika mihadharati yake na katika durusu zake. Huu ni mfano tu, lakini mwingine ni mfano wa fitna iliyotokea ya Muhammad ibn Hadi. Fitna hiyo ilikuwa ni baina yake na baina ya baadhi ya ndugu zake, kama vile ambavyo ilitokea baina ya Yahya al-Hajuri na wanafunzi wenzake akina Sheikh Abdurrahman al-Adan na wenzake, wanafunzi kwa wanafunzi, wakafikisha Sheikh, wakafikisha kadhia kwa Sheikh ambaye atakuwa hakaman adlan baina yao, basi wakakataa. Lakini vile vile jambo la Muhammad ibn Hadi lilikuwa na hiyo sura, akawatuhumu ndugu zake ya kwamba ni saafika. Saafika ni mtu ambaye anaenda sokoni pasina ya chochote, hana hela yote, lakini anadai kwamba anaenda kununua kitu, basi ataenda huko atarudi mikono mitupu. Hasa ikawa ni mfano wa naam ambaye anawapigia Sheikh Muhammad ibn Hadi ndugu zake ambao walikhasimiana naye katika baadhi ya masail. Sheikh akamwambia kwamba hilo jambo halifai, si sawa. Wewe ndugu zako unasema kwamba hawana elimu na ni watu ambao wamesoma na watu wanafundisha jamia, mtu anafundisha chuo kikuu, ana doktora, ni ustadh, halafu unamwambia kwamba ni suafik, unamwambia kwamba hana chochote katika elimu, hana chochote alichopata alichonacho katika elimu. Huu inahitaji uadilifu, leta dalili, leta ushahidi. Akakosa kuwa na hayo mambo ambayo alitakuwa na Sheikh Rabi aliyeleta miongoni mwa ushahidi na ad-dalil. Baada hapo jambo likaendelea mpaka mwisho wa siku akatoka kutoka kwenye ukimya wake ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka taala, akaanza kusababisha tamat, mitihani mingine na misiba mingine ambayo ilikuwa mikubwa zaidi. Miongoni mwa hiyo naam ni kuwatuhumu au naam kuwatuhumu Waislamu kwa jambo la zinaa. Akawaita Waislamu ni wazinifu mbele ya nyumba ya Allah, ndani ya nyumba ya Allah tabaraka taala, pasina burhani. Na wote tunajua wazi ya kwamba mtu akisema hivyo basi anatakiwa alete mashahidi wangapi? Mashahidi wanne. Asipoleta mashahidi wanne, faulaika humul kadhibun wa ulaika humul fasiqun, huyo atakuwa ni fasik na wala shahada yake itakubaliwa abadan mpaka pale ambapo atatubia kwa Allah tabaraka taala kwa yale ambayo aliyafanya. Lakini hakufanya hivyo, akaendelea kufanya jeuri mpaka Sheikh anafariki. Na hii fitna pia ikawa ni sawasawa inanasibishwa na Sheikh Rabi kwamba yeye ndiye au vita vilivyopo ni baina ya Sheikh Rabi na Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Lakini jambo halikuwa hivyo. Kama jambo liko hivyo, je, itakuwa kufariki kwa Sheikh Rabi ndio kuisha kwa fitna ya Hajawira? Kufariki kwa Sheikh Rabi ndio kuisha na kumalizika kwa fitna ya Muhammad ibn Hadi? Hasha wa kalla. Zile fimbo ambazo alikuwa anatumia Sheikh Rabi kuwachapia bado zipo, dalili ambazo alikuwa anatumia, hoja ambazo alikuwa anatumia juu yenu dhidi yenu bado zimesimama hapo hapo. Lakini mwishoni, kwa sababu ni watu wa talbisat, wakaanza mmoja baada ya mwingine, wakaanza kuleta talbisat, kuchezea akili za watu ambao wana akili. Mara wanatoa sauti ya kwamba eti Sheikh Rabi kabla ya kufariki kwake alitembelewa na baadhi ya wanafunzi wa Yahya al-Hajuri, basi Sheikh akawa ni mwenye kutaraja na yale yote ambayo aliyasema juu ya Hajuri. Katika hili jambo tuna baadhi ya maswali ambayo kwa wenye akili wataelewa. Tunawaeleza kwamba swali la kwanza ni nini maana ya taraju? Je, mnafikiria kwamba taraju ni taraju zile za kihajawira? Taraju za kihajawira ni pale Sheikh Yahya al-Hajuri akifanya kosa ikatambulika kwamba amefanya kosa kwa sauti yake na ushahidi upo, anaenda kurekodi sauti nyingine akisema kinyume na hiyo sauti, jambo ambalo ndilo sawa, ili kudhihirisha kwamba ana sauti nyingine na ametaraja, kugonganisha kauli zake yeye kwa yeye. Lakini hii haitwi taraju.
Taraju ayuha alajawira, taraju ya kielimu ni kusema kwamba mimi zamani nilikuwa nasema hivi kwa dalili hii na hii, lakini sasa hivi imenibainikia kwamba hili jambo si sawa kwa dalili hii na hii, hivyo nataraja kwa Allah tabaraka taala na natubu kwake yeye. Hii ndio taraju alilmi. Ama taraju ya kihajawira ni pale tu mtu akimsifu mtu fulani basi natosha kuwa ni taraju. Hapana, hasha wakala, hii si taraju. Lakini vile vile tunauliza hajawira kwamba mlikuwa wapi wakati shekhe yuko hai? Kwa sababu gani hamjarusha hiyo sauti na kuieneza kwa watu ili wajue ya kwamba jambo lilokuwepo baina ya shekhe wenu na baina ya Sheikh Al-Allama Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali limeisha, isipokuwa baada ya kufa kwake? Mlikuwa wapi? Wanaweza wakayasema ya kusemwa, lakini ukweli ni kwamba hili jambo halijathibiti na ni kadhibun. Na ikiwa sauti ni ya ukweli, basi itakuwa si ya huu mnasaba, itakuwa si ya huu mnasaba wa kufa kwake, au huu mnasaba ambao wao wameutaja katika hizo manshurati zao, wakisema kwamba mwaka 1445 au mwaka 1446, hali ya kuwa katika watu ambao walikaa Madina ndani ya mji mtukufu wa Mtume alayhi salatu wasalam, wakawa wapo karibu na Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali, wanajua wazi ya kwamba miaka hiyo ni ile miaka ambayo hakukuwa na mtu yeyote ambaye anaingia kwa Sheikh Rabi' isipokuwa kwa idhni ambayo ni maalum, isipokuwa kwa idhni, isipokuwa kwa tiketi ambayo ni maalum. Na hii ni baada ya Sheikh kuugua kwa muda ambao ni mrefu na kuonekana kuna baadhi ya watu wanaingia kwake yeye na kumpiga picha na kueneza baadhi ya mambo zuran wa kadhiban. Hivyo watu kama hao wote wakapigwa pini, ikawa hawaingii kwa Sheikh Rabi', na sauti zao zipo wakilalamika ya kwamba kwa sababu gani mnazuia watu wasiingie kwa Sheikh Rabi'. Lakini baada tu ya Sheikh kufariki wakaleta hii mashura ya kwamba eti waliingia kwa Sheikh na Sheikh akataraja kwa yale ambayo naam aliyesema juu ya Sheikh Yahya Al-Hajuri. Lakini pia tunauliza katika hiyo sauti kuna sehemu yote ambayo inajulisha kwamba Sheikh Rabi' akisema kwamba mimi nimetaraja? Hamna. Hamna Sheikh sehemu yote ambayo inajulisha kwamba Sheikh anasema kwa kinywa chake kwamba ametaraja. Katika swali ambalo pia tunauliza hivi, hal yuqal, inaingia akilini kwa wale ambao tunamtambua na nyinyi ambao mnamtambua shekhe wenu Yahya Al-Hajuri apate hiyo bishara nzuri, apate hiyo bishara ya kwamba Sheikh Hamil liwa al-jarh wa ta'dil Sheikh Rabi' amemzaki au anamtaja kwa uzuri, halafu anyamaze? Inawezekana? Haiwezekani. Swali la mwisho na kabla la mwisho tunauliza, je, kadhia iliyokuwepo ilikuwa baina ya Sheikh Yahya Al-Hajuri na Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Madkhali? Hii kadhia haikuwa hivyo, na kwa mtu ambaye amefuatilia historia atajua kwamba hii kadhia haikuwa hivyo, bali jambo ni baina masalafi na mahajawira, baina mahajawira na baina masalafi. Tuambie tu ya kwamba mahajawira, tiba yenu ni moja, jambo lenu ni moja. Mkilifanya hili basi itakuwa kila ambacho mnatunga uongo kwa ajili yake, kwa sababu kwa mtu ambaye ana akili anaweza kuwadhania kwamba hawa watu wenye akili zao, watu ambao wanajinasibisha na elimu, wanatunga huu uongo, labda wanasema kwamba tunatumia uongo ili tusuluhishe baina makundi mawili. Lakini hapana, kusuluhisha baina makundi mawili ni kwa al-adl, ni kwa sidq. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Hivi tunaambia kwamba shekhe wenu akitaraja kwa yale yote ambayo ameyafanya, akitaraja kwa yale yote ambayo ameyasema na amekosolewa na akawa hana dalili, akataraja kunako hayo, basi safu ya masalafi ni moja duniani na nyinyi mtarudi katika mstari. Lakini kwa kuwa maamua kutaasab na yeye na kwa yale ambayo anayo, basi mtabakia naye katika hilo jalala ambalo amejiweka yeye mwenyewe. Hivyo tiba yenu ni moja, kutaraja. Mwambieni shekhe wenu ataraja kwa yale ambayo amesema, taraju an ilmiya, taraju ya kiilmu. Aseme nilikuwa nasema hivi na hivi na hivi, sasa hivi nataraja, nasema hivi na hivi na hivi, na natubu kwa Allah tabaraka taala. Basi akisema hivyo jambo litaisha.
Lakini si kwa kutunga uongo na kumzulia Sheikh ambaye tayari ashaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile uhalisia wa jambo unapinga hilo jambo ambalo mahajawira wanalieneza. Na tunashukuru Allah tabaraka taala katika mji wetu wa Arusha, Allah tabaraka taala amewanyima misikiti, Allah tabaraka taala amewanyima kabul, hawana kabul katika Tanzania nzima na Arusha yetu hii hawana hata genge, hawana hata chumba cha kusema kwamba huu ni msikiti wa kueneza uhajawira wetu. Alhamdulillah, ni watu ambao akikuona Muislamu akawila umevaa suruali hakusalimii. Hivyo inakuwa ni sehemu ya kuharibu sum'a, kuharibu naam sifa za masalafi, na inaonekana kwamba masalafi wote tabia zao za mahajawira kwa kila ambacho wanacho wao. Akiona Muislamu labda ana mukhalafa, naam, kunyoa ndevu ni katika mukhalafat, ni katika muharramat, lakini je, mtu akinyoa ndevu inakuwa ni sababu ya kuto kumsalimia au kuitika salamu yake? Hasha wakalla. Lakini kwa sababu wao wanatumia vipimo ambavyo vimejengeka na matamanio ya nafsi zao, ndipo wanatumia hiyo mizani, ndipo wanakuwa na misimamo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Wamekuwa ni watu ambao wameharibu sum'a ya ahli sunna wal jamaa. Hivyo hata ukienda baadhi ya sehemu ukasema wewe ni salafi, unaonekana kwamba ni salafi wa kina makarate. Ukisema wewe ni salafi, unaonekana kwamba wewe ni salafi wa wale watu ambao ukikutana nao hawakusalimii. Lakini cha ajabu hao watu, ajabu iliyoja ajabu, kila ajabu, anaweza kumpita Muislamu. Wallahi hili jambo linatokea sana, akampita Muislamu, lakini akikutana Mkristo ambaye labda wana mahusiano ya kibiashara, anamsalimia na anatabasamu kwa uso wake na anampa bashasha, kila bashasha. Siku moja nilikuwa nimekaa sehemu fulani nasubiri mzigo wangu ufike hapa Arusha. Mmoja katika vijana wa Kihajawira, ikifika zama zake utamtaja jina, akanipita. Nimekaa kwenye benchi la mbele ya ofisi, nimekaa. Pembezoni mwangu kuna mpiga debe. Baada ya huyo mpiga debe kulikuwa na mwingine mwanadada ambaye amekaa hapo, amevaa suruali imemtight vizuri. Wallahi alazim, yule kijana alipita mbele ya ofisi ya Raqib, akaenda huko nyuma, akarudi baadaye akanipita tena. Aliponipita na akampita yule mpiga debe ambao wanajuana, akamsalimia yule dada aliyekuwa pale na mkono. Yule mpiga debe ambaye ni mtu wa kawaida kabisa akasema, "Kwaje wewe Muislamu? Wewe si Muislamu. Mbona umpika shekha, unampita shekha hapo? Halafu unamsalimia kwa mkono mwanadada. Kwa sababu gani?" Ayuha alajawira, zingatieni hili na mjue kwamba nyinyi hamna chochote, hamna lolote isipokuwa pale ambapo mtarudi kwa Allah tabaraka taala na mtarudi katika tariqa al-Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Yule hakuwa na jawabu la kusema isipokuwa ni kusema kwamba sijamuona. Nimuulize, kama hujamuona, kama kweli haukuniona, tuseme haunijui pia. Pia hiyo kanzu ambayo alikuwa amevaa haukuona kwamba ni kanzu ya Muislamu? Tajuaje ni Muislamu? Labda ni Shia. Tayeb, ushakumbushwa ni Muislamu. Haya, rudi msalimie. Akaondoka. Sasa mnaona hao ni mahajawira. Na hao mahajawira ndio ambao wanatoa hali halisi wakisema kwamba sisi ndio masalafi na masalafi wote wako kama sisi. Ibadallah ayuha nas, tuelewe kwamba mahajawira ni watu ambao naam wameacha msingi wa Mtume alayhi salatu wasalam fi da'wa wal muamala, si katika malezi, si katika vitendo, si katika tabia, katika kila sehemu wameacha malezi ya Mtume alayhi salatu wasalam na mwenendo wake sallallahu alayhi wasallam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين.